Ripoti ya utumizi wa pombe na mihadarati nchini iliyotolewa na mamlaka ya kitaifa NACADA imeonyesha kuwa utumizi wa pombe maeneo ya kati mwa nchi na magharibi umekithiri mno. Aidha, uraibu wa pombe ndio unaoongoza katika maeneo mengi humu nchini. Cecilia Lubanga na uketo wa taarifa hii.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa utumizi wa dawa za kulevya, pombe na miraa umeongezeka. Kwa mfano, eneo la katikati mwa taifa, utumizi wa pombe umefikia asilimia 4.1, huku maeneo ya Pwani na Rift Valley yakiwa asilimia 3.2 na 3.1 mtawalia. Utumizi wa chang'aa maeneo ya Western inaongoza kwa asilimia 11.
What we are seeing is a serious and growing problem of drug and substance abuse in the country. And what we are seeing is the fact that the young population is more into drug use than even the elderly people. Online sale, for example, online sale of alcohol has become the most problematic issue that we have to deal with. We do not know how to handle it.
Mmoja kati ya Wakenya 8 wanabugia pombe huku eneo la magharibi likiongoza. Nairobi inaongoza katika matumizi ya pombe halali ikifuatiwa na eneo la kati na eneo la mashariki. Ripoti hiyo inaonyesha pia kuwa mmoja kati ya Wakenya 6 walio kati ya miaka 15 na 65 wanatumia angalau aina moja ya mihadarati. Kijinsia, mmoja kati ya wanaume watatu wa umri kati ya miaka 15 na 65 wanatumia angalau aina moja ya mihadarati, huku wanawake wakiwa angalau mmoja kati ya wanawake 16. Eneo la magharibi linaongoza katika matumizi ya asilimia 26.
Places where bars are supposed to be closed. You know, as Kenya, we want to be a working nation. So bars are not supposed to be open in the morning. And all these other portable spirit places of sale, the time is from 5 in the evening until 11. We are asking all those in the business to make sure that is complied with.
We either win this war or we lose our generation.
Mmoja kati ya wanaume 500 wenye umri wa miaka 15 na 65 na mmoja kati ya kila wanawake 333 kwa sasa wanatumia dawa za kuagiza. Ripoti hii inatolewa wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua akiwa ameanzisha vita dhidi ya uuzaji wa pombe haramu na sheria kudhibiti utunzi wake ikiwa inaandaliwa. Ni wito ambalo NACADA limetoa kwa washikadau mbalimbali na Wakenya wote ili kupambana na vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.